Namna hiyo, msikilizaji, huu ni ule wakati wa kuwa na Senior kwa ajili ya kuja kuzungumzia mengi ambayo tunayo siku hii ya leo. Senior, bila kupoteza wakati, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Salvatore Mungu.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Nikusalimie sana popote pale ambako upo na nishukuru sana kwa vile ambavyo umeamua kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Mnazi Mmoja, na naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kwa sababu mafundisho haya ambayo tunayapata pia kutoka kwenye redio hii kupitia kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha, ni kweli kwamba yameleta mabadiliko makubwa sana katika jamii. Tunasema kamati ya maadili kwa sababu Kuhani Musa Richard Mwacha mwalimu ambaye ni mwonaji amekuwa ni mtumishi wa pekee sana, hawezi kuhubiri madhabahuni bila kuzungumzia jamii. Kwa maana nyingine, Bwana Salvatore, naomba tukubaliane, tunaweza tukamuita ni kuhani wa jamii.
Ndio, ndio kabisa.
Ni kuhani wa jamii kwa sababu yeye kwanza anazungumza na jamii. Kwa mtu yeyote akiwa ni na dini yake, akiwa ni mpagani, akiwa ni Mkristo, anafiti, yani mafundisho yake anafiti kwa kila mmoja. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema tukaongeza hapo ya kwamba huyu ni kuhani wa jamii, na hili ni jambo la kumtukuza sana Yesu.
Amen. Kabisa.
Leo niko kwenye kipengele cha ndoto ni maisha, na ndoto ni maisha. Kwenye general program nzima ni bonge la satellite. Neno ambalo limepewa nguvu hapa ni kamati ya maadili na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha. Na ni vizuri kama uko na simu yako, uko na YouTube pale, unaweza kuingia pale kuandika kamati ya maadili na Kuhani Musa Richard Mwacha.
Yeah. Maadili.
Ukiingia pale basi unaweza kuona. Tunashukuru sana mfumo wa YouTube kwamba una nguvu hasa kuliko television. Hiyo iko wazi sasa hivi.
Kabisa.
Imekuwa na nguvu sana.
Yeah.
Imekuwa na nguvu sana, watu wanaweza kuona. Sasa leo Bwana nitazungumzia mambo machache. Kuanzia leo nitazungumza kuhusu habari ya viumbe, alama ya viumbe katika ulimwengu wa tafsiri wa ndoto. Katika utafsiri wa ndoto kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaviangalia. Tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya ndoto ya mtu. Unapomwona mtu anahadisia ndoto yake, anaweza ndani ya ndoto yake akaiunganisha na kiumbe. Kina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na kama mtu ataona aina fulani ya kiumbe, maana yake atalazimika kufanya maombi, yani ataelekeza maombi kwenye eneo fulani kama anajua tafsiri ya ndoto, na kama ajui anaweza kuuliza kwa watu wa ndoto. Nashukuru Mungu kwamba sasa Kuhani Musa Richard Mwacha ambaye ni mwalimu mzuri wa ndoto, sasa kila anaposimama madhabahuni anafundisha kuhusu ndoto, lakini anatoa fursa ya watu kufanya nini? Kuandika ndoto zao na kuzileta madhabahuni.
Kabisa.
Kwa hiyo na mimi nimekuwa nikisisitiza na nasisitiza kwamba ndoto yoyote ambayo unaiandika, ambayo unaiota, ni vizuri na ni lazima kwamba uwe na daftari, usio na vikaratasi karatasi tu. Unajua kuna watu wazima ukimuona ameshika kidaftari daftari kama cha mtoto wa darasa ya kwanza hata akieleweki. Yani akieleweki, yani unajua wale watoto wa darasa la kwanza huwa hatumiagi yale madaftari makubwa yale, yale ya counter book zile, huwa anatumia vidaftari daftari tu kwamba anachora chora kinatupo.
Kweli.
Sasa naomba jamani, sisi ni watu wazima. Ukithamini kitu chako basi hebu uwe na daftari lako gumu lile lenye cover gumu, au uwe na notebook yenye cover gumu, alafu unapoota tu andika. Andika, usianze kufagia au kuanza kuokota mandazi alafu utakuja kusahau. Ukishaanza kutafuna mandazi utakuja kusahau, kumbe ndoto yenyewe ni hatari.
Kabisa.
Kumbe unasubiriwa jioni ukaangwe, alafu unaanza sasa na mambo mengine.
Yeah.
Sasa leo nitazungumzia baadhi ya kwanza asubuhi nilizungumzia baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na mahusiano.
Na kuna watu kadha wa kadha ambao walikuwa wameniandikia kwamba mimi niko tayari kuachana na mke. Mwingine anasema aliolewa akiwa mdogo sana, chini ya miaka 18, na sasa wamekuwa na mali, wamekuwa na nyumba, wamekuwa na hiki na kile. Bibi dada mmoja alikuwa ananielezea, lakini mume wake ameamua tu kumwacha. Nikamuuliza ilikuwaje, anasema kwamba aliota kwamba wanagombana. Wanaota nini? Waliota kwamba wanagombana.
Wanagombana. Yes.
Na kweli baada ya muda mchache wakagombana kweli. Unajua kuna ugomvi ambao unatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, unapokuja katika hali halisi unakuwa huna tena hekima. Hekima ambayo inatakiwa iwe applied kwenye hilo eneo ni ile hekima ya maombi ya kwanza. Unapoona jambo ovu uanze kuomba. Lakini kuna binti mwingine na yeye leo kaniandikia, kaniambia ya kwamba ameota kwamba anagombana. Alikuwa ni mwanaume, amesema mke wake, yeye aliota kwamba anagombana na mke wake, na baadaye kweli wakagombana, na mwanamke sasa anataka talaka. Yaani kuna wanawake bwana wanang'ang'ania kweli talaka, anakwambia nipe talaka yangu hapa mjini. Kuna jamaa mmoja aliimba hapa talaka yangu utatoa. Hivi ule wimbo sijui kama utakuwa huko karibu.
Upo karibu sana.
Hapa talaka yangu utatoa.
Yeah, upo karibu.
Anasema piga huo, hapa talaka yangu utatoa.
Yeah. Yeah, upo.
Sasa tusitoe talaka jamani, tusitoe talaka. Mimi nikasema kwamba tusitoe nini? Watu wasitoe talaka, wafike kwanza ngome ya Yesu. Talaka nyingine zinaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba bwana wewe tunakugombanisha. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa unga. Mtu anatengeneza ule unga, unajua unga kusonga ugali ule unatengenezwa, unatiwa majina ya watu kule, watu wanapekecha mle, wanasema wanatupa wale watu wanatupa, na wanasema ya kwamba bwana jinsi ambavyo unga huu hautaweza kujikusanya tena, basi na watu hawa tena wasiweze kuungana tena. Huo ni uchawi kabisa unatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Sasa leo tutaanza kuangalia aina fulani ya viumbe ambavyo ukiviona kwenye ulimwengu wa roho ujue kwamba kuna ishara ambayo ya kiroho ambayo iko mbele yako. Viumbe vyote unavyoviona, viumbe vyote duniani unavyoviona, kila kiumbe kina asili ya maana yake katika ulimwengu wa roho. Namba moja, tuna tumbili. Ushasikia mdudu anaitwa tumbili. Sasa tumbili ni mdudu mmoja, ni mnyama mmoja ambaye ana miemko sana. Yaani akikuona ameshakurukia. Sasa kuna watu wameenda kuchumbia, jamaa mmoja anachumbia, alafu ghafla usiku amelala anaota mchumba wake anacheza na tumbili. Hii ni hatari sana. Sasa anacheza na tumbili. Tumbili ni mnyama ambaye ana miemko. Ana miemko ya ghafla, lakini ni mnyama ambaye ana kisirani, lakini pia ni mnyama ambaye ana nini? Ana hasira sana. Kwa hiyo unapoona mwenzako, yani kama ni kwenye mahusiano, ukamuona anacheza na huyu mdudu, maana yake unapewa tahadhari maisha ya huyo mtu. Lakini pia sio mwaminifu. Yaani ukiweka ndizi hapa atachukua, ukiweka karanga hapa atachukua, na ni mzinzi. Hiyo ni roho ya tumbili. Sasa bwana, kwa hiyo kama umewahi kuona tumbili unaweza kuniandikia hapa kwa ujumbe 0716 49 78 27.
Ndio. 0716 49 78 27.
Yale maisha ya tumbili yanaweza kabeba maisha ya mtu, ukapata tafsira. Mungu anaweza kuzungumza na mtu kupitia mtu ambaye amekuzunguka au anataka kuingia na wewe kwenye mahusiano kwa kutumia ishara za wanyama. Kuna mdudu mwingine anaitwa, kuna kiumbe kingine kinaitwa mchwa. Mchwa. Nafikiri mnaelewa vizuri habari ya mchwa.
Ndio.
Sasa mchwa ana tafsiri mbili. Ya kwanza iko kwenye kitabu cha Methali 6:6. Tunaenda pale Methali 6:6 mpaka 8.
Methali 6:6 mpaka 8.
Ndio.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika kitabu cha Methali 6:6 ule mstari wa 6 mpaka 8.
Ndio.
Ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 7.
Ndio.
Kwa maana na yeye hana akida, wala msimamizi wala mkuu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 8.
Ndio.
Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mvua.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9.
Sasa hapo hapo. Sasa hii mchwa, tafsiri ya kwanza ni mdudu ambaye ni kiumbe ambacho kinaonekana kwamba kina hekima na maarifa kuliko mtu.
Maana yake Biblia inasema ni nini? Huyu kwanza hana akida. Maana akida ni kwamba hana kiongozi. Unajua katika taasisi zozote tuna viongozi ambao wako katika taasisi. Kuna milango mitatu katika mambo ya kuna administration, kuna management. Sasa kuna milango mitatu. Sijui kama unanielewa. Kuna milango mitatu kwa sababu sio somo langu la siku ya leo nisielezee. Lakini tunapokuwa na watu kwenye ajira, kuna watu ambao ukimwangalia anahitaji highly supervision. Yaani ukimpa kazi lazima ukae mgongoni kwake. Sijui kama unanielewa hicho kitu. Watu wa management wananielewa. Yaani kuna mtu kabisa najua kabisa hata mimi timu yangu hapa najua kwamba kuna mtu nikimpa kazi wala simfuatilii. Nasubiria ripoti jioni na kazi itakuwa nini? Iko safi. Akina Anthony hapa, akina Salvatori, akina Bruno, akina Magupa, ni watu wanafanya kazi. Yaani huwezi kumwambia fanya kazi, yaani anajua kazi yake, yaani anajua kuwahi kazini, anajua muda wake. Akina nani wengi ambao wako mahali hapa. Lakini mwingine mpaka yani ikifika muda wa kipindi kamili lazima upige simu, bwana yule kafika. Huyo anahitaji highly supervision.
Yes.
Maana yake anahitaji, yani umemwajiri mtu lakini pia lazima uajiri na mtu wa kumfuatilia. Yaani hapo pembeni hapo mtu bwana kafika, bwana kaingia hivi. Kaingia. Maana ni kichwa kila dakika kinabadilika.
Yes.
Sasa huyu chungu ambaye ni mchwa, yeye kazi yake ni kwamba anafanya kazi, ana kiongozi, ana akida, lakini anafanya kazi. Lakini jambo lingine ni kwamba anaweka akiba wakati wa nyakati ambazo ni ngumu, anakuwa na akiba. Lakini sasa hapa kuna unamjua mchwa vizuri, si ndio?
Kabisa.
Sasa kuna watu ambao yani kuna huyu mchwa, kuna watu ambao wameshindwa. Yaani huyu mchwa sijui Kiswahili kizuri nitumie, lakini ameshinda baadhi ya watu. Kwa mfano, kama ujue wewe utaamkaje kesho, mchwa amekushinda. Yaani mchwa yeye tayari ana nini? Ana chakula. Ana chakula. Hivi tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Mnaelewa ninachosema?
Kabisa.
Nyie mna akiba? Ndio mna akiba.
Ndio.
Sisi tuna akiba. Sisi wote tunaofanya ngome ya Yesu tuna akiba. Wewe kama hauna akiba ni la kwako, lakini huyo lazima aweke nini?
Kabisa. Akiba.
Aweke akiba. Kila mwanadamu lazima aweke akiba. Binti mmoja baada ya kuajiriwa nikamtengenezea chati, pie chati ile ambayo unapopata pesa yoyote kuna mgawanyo ambao lazima ufanye. Ule mgawanyo, kuna pesa ambayo itaenda kanisani, kuna pesa ambayo itaenda kwenye normal uses expenditure za kawaida, lakini kuna pesa ambayo inaitwa saving. Saving. Sasa watu wengi kwenye hizi nchi za Kiafrika hawajafundishwa kuhusu habari ya saving. Kwa hiyo hawajui saving. Kwa hiyo ukitaka mtu wa mambo ya mahesabu, mtu wa mambo ya ndani ya nyumba, habari ya saving ndio tunaiona hapa. Na mwanamke sifa yake ya kwanza ni uwezo wa kufanya saving. Yaani mwanamke sifa yake ya kwanza ni kufanya saving. Ukitaka kujua mchumba ambaye anaweza kuwa mke wa kutunza watoto, mpe shilingi 50,000, mwambie kaa nazo. Kaa nazo. Alafu mshutukize baada ya siku mbili, bwana zimebakia ngapi? Atakwambia nimenunua wigi, nimenunua kanda mbili, nimenunulia mjomba shati, hela imeisha. Unajua hichi kimeo.
Ndio hapa tumepigwa.
Hapa mziki.
Ndio.
Unajua kabisa hapa mziki ile 50, yani mpe, alafu simpe matumizi, alafu usimwambie aitumie, mwambie iweke. Nitakupa, alafu mshutukize, mwambie bwana nimepata dharura. Leta ile 50. Ni safiri. Kuna jambo la msingi la kwenda kufanya au kuna jambo tumelipata. Akikupigia yale mahesabu ujue kabisa kwamba yu anaenda kinyume na kanuni. Hebu nenda kwenye Methali 30 24 mpaka 25.
Mithali 30
24 mpaka 25 nazungumzia habari ya mchwa. Ndio.
24 mpaka 25.
Ndio.
Kitabu cha Mithali 30 24 mpaka 25.
Ndio.
Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana.
Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Kwa maana hivyo kuna viumbe vidogo duniani lakini vina akili kuliko binadamu.
Mstari wa 25.
Yaani na unataka nikuonyeshe kwamba wapi hichi kiumbe kimekuwa na akili kuliko wewe. Yaani wewe angalia, wewe ambao uko unatusikiliza, hebu angalia kama una akili inayozidi huyu kiumbe. Hebu msome.
Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 26.
Sasa chungu ni nini?
Ni watu wasio na nguvu,
Ndio, hawana nguvu, ni viumbe wadogo sana ambavyo hata ukiwachukua 200 ukawapima kwenye kilo moja unaweza usipate hata nusu kilo. Lakini wewe mwenyewe umekula mibata kitimoto mpaka uko na kilo 150, lakini hauna akiba. Yaani unaweza kukuta mtu mnene kabisa lakini hana akiba, unajua. Anasema nimeweka akiba yangu ndani kwa ndani. Sasa hii ni hatari. Sasa hiyo Biblia inasemaje? Inasema nini? Mstari wa 25.
Mstari wa 25. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa
Wanajiwekea chakula. Sifa ya kwanza ya huu kiumbe ni nini? Ni kujiwekea akiba. Kwa hiyo unapomuona kwa namba moja tunapata hiyo picha, lakini namba mbili, unapoona mcho, hasa mcho maana yake unapoona kichuguu, maana yake unaona haya mambo ambayo nakwambia, unaona hekima, lakini pia unaona nini? Unaona hekima, lakini unaambiwa habari ya saving. Lakini ukiona hawa mchwa wanakuuma kwenye usingizi, maana yake wanakuambukiza magonjwa yasiyotibika. Yaani mchwa pamoja na siafu wanafanya nini? Kazi moja. Tuko pamoja? Naomba tuende pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye upande wa pili sasa wa huyu mdudu, ukiona anakung'ata, maana yake tayari magonjwa ya kichawi yanaingizwa nini kwenye mwili wako, na ni magonjwa yale hatari. Kwa hiyo pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha, unaweza kuona ya kwamba kuna wadudu, kuna watu wengi ambao walikuja wana hizo ndoto, na akiulizwa kweli anasema kwamba aliumwa na siafu akiwa kwenye usingizi. Sasa unapoumwa na siafu, maana yake ni ugonjwa unaowekewa ndani, ni jambo la kiroho hili ili alihitaji siasa, ni jambo la kiroho. Na watu ambao waliona hivyo na watu ambao wamesaidiwa pale Kimara Temboni ni wengi sana. Kwa hiyo mchwa ni mdudu hatari sana, lakini pia upande mwingine ana mambo ya hekima, ana mambo ya maarifa, lakini unapomgeuza kwenye upande mwingine anatumika vibaya kwenye ulimwengu wa roho kama kiumbe ambacho kinahamisha magonjwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza na kwenda kwa watu. Lakini tuna popo. Nani anamjua popo? Kuna watu wengine wanasema tunaamsha yani kuna maneno mengi yani kuna watu wengine yani wakianza safari yani ndio yani maana yake wanazifukuza, sijui ndio wana maana yake ni nini?
Amsha
Wengine wanafanya kazi usiku, overnight zile wanaitwa popo hivyo, na wengine wanaenda kwenye mkesha wanasema leo ni amepopolika, yani na maneno mengi sana hapa Dar es Salaam, amepopolika, kumbe ndio ameenda kwa mkesha. Sasa huyu popo ana balaa kubwa sana kwa sababu popo naye kazi yake ile, ukiona majini yanaonyonya damu wako related. Unapoona popo amekurukia au amekuattack kwa namna fulani, haya ni roho za majini ambazo zinanyonya damu. Nenda kwenye Torati 14:18.
Okay,
Torati 14:18
Kumbukumbu la Torati 14.
mpaka 18. Torati 14 mlango wa 14 mstari wa 18 mpaka 19.
Ndio. Torati mlango wa 14 mstari wa 18 mpaka 19.
Ndio. Mstari wa 19, 18 mpaka 19.
Biblia inasema hivi: na mende na koikoi kwa aina zake na uadui na popo.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 19. Na wadudu wote watambaao wenye mabawa ni najisi kwenu, msiwale.
Ndio. Sasa hawa wadudu ambao Biblia inawataja kama najisi, kwa maana nyingine ambao wanatajwa kama najisi kwenye vitabu vyote hivi, wanatajwa kama najisi. Sasa ukimuona mdudu ambaye ametajwa kama najisi, maana yake anatumika kwenye ulimwengu wa kishirikina kwa namna moja au nyingine. Sasa ulimwengu huu wa kishirikina wa popo, maana yake popo anatumika sana kwenye eneo la kishirikina. Unajua popo ni anaona usiku. Na wachawi wanafanya kazi usiku. Kwa hiyo popo, wachawi wanatumia hayo macho ya nini? Halo?
Ndio.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Popo anaona nini?
Anaona usiku.
Anaona usiku.
Ndio.
Sasa wachawi wanatumia pia hii nguvu ya kipopo kwa sababu ya kufanya mambo. Na ameandikwa katika Biblia baadhi ya wadudu au wanyama ambao ni hatari sana. Na ukimwona sio mnyama, sio ndege, yuko pale katikati. Huyo ndio popo. Na haya, nenda kwenye Isaya. Nenda kwenye Isaya 2:19-21.
Okay. Isaya 2:19 mpaka 21.
21. Ndio.
Biblia inasema hivi: na watu wataingia ndani ya pango za majaba Za majabali na ndani ya mashimo ya nchi, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia.
Inasemaje? Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 20.
Ndio.
Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo.
Ndio. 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 Kwa fuko na popo. Maana yake huyu popo anatumika kwenye ibada za kishirikina. Umemwona hapo alivyotajwa, eh?
Ndio.
Ibada za nini?
Za kishirikina.
Ibada za sanamu. Ibada za sanamu, ukiona kwamba neno limetajwa ibada za sanamu, maana yake anazungumzia ibada za kishirikina. Zaidi sana nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Uchawi wa Viumbe au Viumbe na Uchawi Wake. Sasa naomba nisome message kadhaa. Twende sasa kwenye message. Tuko sawa sawa?
Okay.
Haya, message ya kwanza ni ndefu sana, labda nigusa. Anasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi tunasema atukuzwe. Nimeota naingia darasani na kukawa na sisimizi, lakini darasa lile lilikuwa la mafunzo. Okay, asante sana, asante sana. Kwa sababu umetaja taasisi ambayo ni nyeti hapo, nitakujibu baadaye. Lakini unapoingia darasani ukiona sisimizi, maana yake ni roho ya kichawi ambayo imekutangulia mbele. Anasema okay, asante sana Balozi Kendi wa Mabibo. Siku hizi umepotea sana, sikusikii sana. Huyu anaitwa Jacqueline. Naonaga tumbili kwenye ndoto wananitisha. Sasa huyu anasema anaona tumbili kwenye nini? Kwenye ndoto wanakutisha. Sasa Jacqueline, wale unawaona ni watu, maana yake Mungu anakuonyesha picha ya watu waliokuzunguka kwa taswira ya tumbili. Yaani unaweza usione tabia ya mtu, lakini Mungu anakuonyesha tabia ya mtu wa karibu kupitia huyo mdudu. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naota watu wamenizunguka na wananichoma moto miguu yangu. Haya, kuna uchawi wa kuharibiwa miguu. Kuna uchawi wa kuharibiwa miguu, lakini pia kuna roho ya mauti. Kuna roho ya mauti ambayo inaandamana na adhabu za kichawi. Hebu wewe ambao unachoma miguu kesho pia, mimi ni Ijumaa, right?
Yes.
Ijumaa ufike Kimara Temboni, lakini pia na wewe unaitishwa na tumbili, ujue kazi unayo, maana hao ni viumbe wa hatari sana. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nimeota kuna mtu anapiga hodi, kumfungulia mlango akanipulizia vitu usoni pale pale. Nikaita jina. Okay, asante. Ukiona hivyo maana yake ni uwepo, unaonyesha uwepo wa roho ya kishirikina katika eneo ambalo pia unakaa, na ukiona kwamba amekupulizia maana yake kweli wachawi wamekupulizia vitu kwenye macho. Kwa hiyo nitakushauri pia ufike Kimara Temboni kwa ajili ya maombezi, lakini pia chukua vifaa vya vitakatifu ikiwa ni pamoja na mafuta ya maagano kwa sababu ya kulivunja agano la shetani. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Lulu naota nyuki. Haya, sasa hawa nyuki bwana, nilikuwa ni wazungumzie kesho.
Ndio.
Sasa huyu amenigusa sasa. Anataka sasa tuzungumzie nini? Tuzungumzie nyuki. Nyuki ni kundi la waovu namba moja, ina tafsiri mbili. Nyuki wakiwa wametulia, maana yake ni kundi linatafsirika kama kundi la watu ambao wanaweza kutengeneza jambo jema, kwa maana wanatengeneza asali.
Ndio.
Lakini ukiona nyuki wametawanyika au wanakutafuta, maana yake ni kundi la waovu. Kundi la nini?
Sawa.
La waovu, wanatafuta maisha yako ili kukutafuna sawa sawa. Zaburi 118, 118 12, mistari ni mingi ya nyuki. 100 Zaburi 118 12. Ndio.
Zaburi 100.
18 mstari wa 12.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 12.
Biblia inasemaje? Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi: walinizunguka kama nyuki,
Ndio. Walinizunguka kama nyuki. Daudi anazungumza, anasema walinizunguka kama nyuki. Walimzunguka kama nini?
kama nyuki.
Kama nyuki. Ehe.
Walizimika kama moto wa miibani.
Walizimika kama moto wa mibani. Sasa hao waliokuzunguka kama nyuki, sasa ukitaka kwamba uwazime, wanazimika hao, uwazime, uwamalize, lazima ufike pia kwenye madhabahu yenye nguvu ya kuweza kuwazima adui zako. Unajua kuna terminology Kati ya kusamehe, kuna terminology kati ya kusamehe na kufanya nini? Na kuachilia. Hii kuna vitu vingi ambavyo sio vya kusamehe. Yaani kuna maadui, adui ambaye amekuja kwa sababu ya kutoa nafsi yako, sio ya kusamehe. Ni wa kuzima kama moto wa mabuo. Sasa muda wangu umeisha, si ndio?
Kabisa.
Na Mwelekeo yuko hapa, si ndio? Sasa nifanye nini? Sinaondoke. Sasa iko hivi.
Ndio.
Mimi niko hapa kwa niaba ya Ngome ya Yesu Kimara Temboni. Mimi nikiwa mwanafunzi wa ndoto chini ya mtumishi wa Mungu mwalimu mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha. Swala la ndoto limekuwa ni nyeti sana. Swala la ndoto limekuwa ni nini?
Nyeti sana.
Ni nyeti sana. Popote pale ambako maisha yako ukitaka kujua siri ambayo yuko ndani au kwenye maisha yako, lazima uingie kwenye nini? Kwenye ishu ya ndoto. Kwa hiyo nitakukaribisha pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu mwalimu mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha. Kama kuna ndoto yoyote ambayo umeota ambayo inakufanya upate shida, basi iandike, na ukifika pale utawapa wale makuhani, na kama kuna hatari na jambo lolote, basi utaelekezwa, utapewa maelekezo jinsi gani ambavyo utamuona Kuhani Musa Richard Mwacha. Baba lao. Na ikumbuke kwamba kuhani anatafsiri pia Jumapili amefanya hivyo, na ataendelea kwenye huu mfululizo wa pamoja wa kufanya nini? Wa kufanya tafsiri. Lakini kama kuna jambo la hatari sana, unaweza pia kuniandikia nami nitakupa maelekezo. Muda wangu sio rafiki, na mimi niishie hapo. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo, mchambuzi kwenye masuala ya kiroho na theolojia. Asante.
Na sisi msikilizaji tunapata fursa ya kuweka nukta kwenye kipindi cha Bunge la Satellite, na nikwambie tu mara baada ya sisi kuondoka package itafuata. Shukrani za pekee kwa Kamona camera operator ambaye alikuwa anahakikisha tunaonekana vizuri pale YouTube. Basi sisi hatuna la ziada, mtoto wa Ndeta ndio sauti yangu.
Irene Mboya neno ya jukwaa la moto ndani ya Bunge la Satellite.
Anthony Tobias Tony.